Nashukuru Mungu katika
Bismillahi rahmani rahim.
Asante sana.
Iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam. Karibu mwanangu.
Asante.
Karibu.
Acha uvivu. Haya, asante. Unasoma Qur'an?
Tunaelekezana kidogo. Pole na majukumu.
Asante. Saumu vipi?
Namshukuru Allah. Karibu.
Sawa. Hamisa, simu yako iko wapi? Leo nimekupa zawadi. Sitaki tena wewe unachukulia kwa mwenzio, mtandaoni unachukulia kwa mwenzio, naye nimekupa simu yako sasa.
Mashallah.
Yeah.
Asante.
Inshallah. Amin, amin. Amin.
Kwa Hamisa yeye umemletea iPhone. Umemnunulia iPhone.
Lakini si nikununulia simu mke wangu.
Simu gani?
Si Samsung.
Kwa mimi hapa Samsung, lakini Hamisa yeye iPhone. Umetenda haki kweli?
Lakini mke wangu Nandela.
Hapana. Umeambiwa utende haki. Hiyo sio haki. Mimi niwe na Samsung ya 600,000. Lakini Hamisa wewe na iPhone ya milioni 4, si ndio?
Wakati nakununulia Samsung sikuwa na pesa, lakini sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa riziki.
Kwa nini usingesubiri ukapata pesa ya kununua simu mbili zinazofanana? Kwa sababu hata mwanzo nilikuambia umeninunulia mimi simu, lakini mwenzangu hana simu, kaniambia mtatumia wote mpaka nitakapopata pesa. Sasa hivi umemletea yeye simu.
Nandela, naomba ujiheshimu. Nawapenda nyote, wote ni wake zangu.
Hapana, unapendelea. Hiyo sio haki katika dini. Umeambiwa utende haki, hiyo ndo haki. Mimi unipe simu ya 500,000 lakini mwenzangu ninunulie simu ya milioni 4. Alafu uniambie kwamba mimi sina hekima kweli? Naongea ukweli. Ndio dini inavyosema. Mimi sasa sema ukweli. Wewe umesoma dini.
Wewe unamwambia Unamwonea hivyo mwenzio?
Ni haki hii? Sio wivu, ndo dini inavyotaka.
Basi dada. Samahani. Kama.